Sasa ili familia ipatikane, kupatikana nini? Ndoa. Sawa. Bila ya ndoa hatuwezi kuwa na familia. Pamoja na kwamba wako wengine hawaowi na wanajisifu kwamba hawaowi, lakini familia wanazo, watoto wanao. Nasema kabisa mtu hadharani, mimi siowi kwa sababu watoto ninao na mali ninazo. Sasa kuoa haowi, halafu watoto anao, kawapataje? Na kuoa haowi, lakini watoto anao, kafanyaje? Mzinifu. Sawa eh? Tena mzinifu anojitangaza, kila mmoja ajue kwamba yeye ni nani? Mzinifu. Waliyadhu billahi min dhalik. Hapa ndipo tumefikia eh? Nikisema kwamba jamii tuliyokuwa nayo ni mbaya, wengine hujajua, asema ni nzuri. Jamii yenye watu wa design hii ni nzuri. Kila siku utasema bora jana, au sio? Kwa kila dhambi inavyofanyika, kila siku dhambi zinaongezeka. Hatupigi kelele, hatupazi sauti katika hili. Kila siku imebakia jumuiya ya Uamsho ndio imehisi kwamba angalau tufanyeni mihadhara jamani, maana yawezekana angalau tukaondoa udhuru. Inafanyika mihadhara. Leo ulikuwa msikiti Jibril, aliyeenda nyanyue mkono mmoja peke yake, wengine hata hawajui. Lakini ilipokuwa yale mambo yetu ilikuwaje? Na kila mtu alienda eh? Maana patajwa mchele, ila kwa kuwa hii haina yale, humuoni si wahadhiri wala wahadhiriwa. Jamii gani inahitaji uhuru hii? Mkianza hapo mnasemaje? Nikianzia hapo mnasemaje? Wahadhiri walikuwa kila mmoja, na mimi nipangeni, na mimi nipangeni, si ndio? Sasa hivi wako wapi? Wanatafutwa. Unapigiwa simu saa 8 Ijumaa, ustadhi, maana yake muhadhiri kadharurika. Kipindi kile ilikuwa hakuna kudharurika, maana watu watajua mambo yao wanayotaka. Sasa hivi wanatajiwa waturudishe maadili katika hali ya sawasawa, hamna mtu. Ni wale wale watu wa msikiti na wale wengine hukimbia. Hapa ishakuja bado? Nitawaambia waje hapa tuje tutazame na nyie. Tuwataka uhuru wao. Twaonewa. Bado. Bado. Idha aswani man yaarifuni. Maana watu wafikiri mimi maneno napanga, mimi sipangi, yanakuja tu.
Idha asani man yaarifuni, atakaponiasi mwenye kunitambua. Watu ni Waislamu wakaacha utaratibu wa Uislamu wakafata mambo yao wanayotaka wao. Sausallitu alaihim, nitawasalitishia watu hawa man la yaarifuni, asiyenijua, liuadhibahum, aje watie adabu. Allah asema hivyo. Watatiwa adabu, watadhulumiwa, wataonewa, watadhalilishwa, tokea hawajui mpaka watajua, lakini wanaogopa kusema. Mpaka watafika siku wataona litakalokuwa na liwe, watasema. Kusema wakiona hawasikilizwi watapigana makelele na madua juu. Fayad'u khiyarahum, watu wao wale maeshe zao, watu wao wakubwa wakubwa, masharifu, labda tusitumie lugha hiyo, watakuja waniombe. Falam astajib lahum, sijibu. Allah asema hivyo. Haya maneno ya Allah. Kwa hiyo watu wakitajiwa mchele utawaona watu wanafurika. Watu wakitajiwa Allah hawana habari, si mashekhe wala maamuma. Uthaymin anasema alipokuwa akitafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qutila duna malihi fahuwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahid, wa man qutila duna irdhihi fahuwa shahid. Anasema man qatala liwatanihi, atakayepigania nchi yake, liannahu watanahu, kwa sababu ni nchi yake tu, fa innahu wa kafirun sawa, yeye na kafiri sawa sawa, pigania mchele tu. Wa man qatala liwatanihi, na atakayepigania nchi yake, liyakuna watana lislam, ili nchi yake iwe ya Kiislamu, fahuwa shahidi, huyo atakuwa shahidi. Sasa kama kweli sisi tupigania iwe ya Uislamu, mbona hatuendi kwenye mihadhara ile? Mbona ile ilikuwa tukifurika viwanja vikawa vidogo? Wema sana si eh? Na utaka mutaki twafurika, si mashehe si maamuma, wote tulifurika. Mbona sasa hatuendi? Mbona wahadhiri hampatikani? Mbona maamuma hampatikani? Mbona wasikilizaji hampatikani? Muhadhara karibuni wa 150 sasa unaenda, watu hawafiki 20. Mkianzia hapo mnasemaje? Nilisema ninaye kusema mengi eh? Unafikiri nabahatisha? Sibahatishi. Haya, chukueni hiyo, kafanyeni kazi basi. Sijui Ijumaa ijayo itakuwa wapi. Nitamwambia Salim Khatibu apange hapa. Au hamtaki msikiti wenu? Amseme. Maana sema huyu itakuwa yuko chumbani, mbona watu wengine hawaonekani? Mie tu ndo nilotoa ruhusa nichukuliwe, wengine hawataki. Kwa hiyo kama msikiti wenu hamtaki mseme, wasije au tusije. Kama msikiti wenu mnataka tuje. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Jamii jamani, hii lazima tuache misikiti, tutoke nje tukapigane na jamii, tukapigane na sheitani laanatullah alayhi. Jamii ikae sawa. Jamii ikikaa sawa, wala hatuna kelele nyingi, Allah atatuwekea sawa kila kitu. Ndio ahadi yake hiyo, ndiyo ahadi yake. Na jamii ikikaa upande, tutapiga kelele mpaka tutachoka, hakuna kitu kitakuwa. Itakuwa tu labda kama mfano hivi, napiga mfano, Unawezekana wewe ukatoka ukaenda mpaka njiani, ulipofika njiani ukakutana na jambazi akakuteka akakukamata, kama hata pale anakupiga, anakudhulumu, anachukua vitu vya kwako, au sio? Once akatokea mtu akamkemea yule jambazi, acha kumdhulumu, acha kumnyanyasa, au sio? Mtu huyu kwako wewe huwa mvipi? Mwema, eh? Utakavyomuona, si ndio? Utajua sasa hivi nimepata nini? Msaada. Swali la kujiuliza ni moja tu, kweli amekuja kukusaidia au kaja kumfurusha yule jambazi akuibie yeye? Maana wewe wa kuibiwa. Si mnanielewa? Jambazi kakimbia, au sio? Kisha akakuchukua, twende huku bwana, usije kunyang'anya vitu vyako. Alipofika njiani akamwambia kaa chini, haya toa. Wasimtetea kule. Na huyu naye huwa nani? Na mwingine yeye anaweza akakulazalaza, akamwambia tulia, haki yako nitaichukua, nitakuletea tu. Siku nyingine kaja akachukua kikombe, bwana yule kachukua kikombe na kikombe changu kashachukua bwana, tulia, usiwe na wasiwasi, nitakichukua nitakirejesha, tumie. Bwana, na leo kashakuja mpaka nyumba yangu anavunja sasa, tulia, usiwe na wasiwasi. Huyu wa kupendelea kheri akutetea kweli huyu? Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ukikutana na jambazi uko njiani, ukiona amekuteka jambazi anataka kukudhulumu, kisha akitokea mtu anataka kukusaidia, kwanza hadi uhakikishe huyu atakanisaidia kweli au na yeye ana malengo yake tu. Sawa. Azawaji, ndoa. Kwa kuwa tunahitaji kutengeneza jamii, lazima tupitie ndoa, na hapa tunaipitia juu juu. Ukihitaji zaidi, tutakuja kuanzisha kitabu kile Al-Firdaus, sawa, sharhi Al-Jannati Al-Mar'a. Vipo vile vitabu vinapatikana, vinauzwa, watu wanunue, tuje tupitie, ndio utakwenda kujua kwa undani zaidi kazi ya mwanamme, kazi ya mwanamke, aweze kuelewa vizuri. Sawa. Huwa sabilu tabi'i, ndoa ni njia ya kitabia, sawa eh? Ni njia ya kitabia na ni njia ya kawaida ambayo kila mwanadamu analikubali hili, sio Muislamu tu, hapana, kila mwanadamu analikubali hili, hata wanyama wanalikubali hili kwamba ndoa ndiyo njia sahihi ya kutengeneza litakwini al-usra, ya kutengeneza familia, wa baqai, na kuibakisha, kuiendeleza familia ili iweze kuendelea na kubaki, lazima kuwe na ndoa ndani yake. Kwa hiyo wakitokea watu wakawa hawaowi, hawa wanatuharibia familia, hawa wanatuharibia jamii, na wengi hawaowi, wengi hawaowi, na wengine wanaojidanganya wameoa, lakini wanajidanganya kwamba wameoa, ila hawako kwenye ndoa. Hadi tujue hivyo. Kuna watu wana familia, familia ile yajulikana ni ya mama fulani na baba fulani, Lakini familia ile kumbe siyo sahihi.